Ni tukio gani ambalo ukilikumbuka kwenye football unasema liliniumiza na sitolisahau?
Yapo mengi lakini moja huwa nalikumbuka sana. Mimi nacheza mpira tu ule wa kichuo chuo bwana, nikachaguliwa. Sasa nilivyochaguliwa, kesho nimejiandaa safari ili nisafiri. Kapteni akanitumia message, bwana, nishaaga hapo hadi marafiki zangu, ndugu zangu, bwana, mimi kesho kutwa nasafiri naenda Tanga. Usiku natuma message, bwana, hautakiwi.
Yaani hautakiwi kivipi?
Yaani hutakiwi kusafiri, tulikosea jina. Na jina langu lilitajwa ni bwana Athumani Songoro Saidi, huo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasafiri, lakini kesho yake katajwa kwamba wewe haustahiki. Timu imeenda kule, imesafiri kwenye mashindano.
Hilo swala ulilipokeaje?
Nilipokea kama mchezaji na nilichukulia kama changamoto. Moja mtu ambaye alikuwa ananikulu ni mzee wangu. Unajua kawaida mtu anaweza kaamaki. Kwa nini ni vipi, lakini mzee aliniambia tulia. Mpira ni nyakati. Kwa hiyo mimi niliheshimu nyakati ambazo nilizopitia. Ilikuwa ni ngumu kwangu kuamini hichi ambacho nachopitia kwa sababu niliamini uwezo wangu. Lakini mzee wangu akaniambia huenda wewe sio chaguo la kocha. Unaweza kuwa mchezaji mzuri ukawa sio chaguo. Na unaweza ukawa labda ni mchezaji wa kawaida ukawa ni chaguo la kocha kulingana na matakwa ya kocha anapotaka.
Pengine TRA nani anapiga sana kiatu?
Kuna mtu mmoja anaitwa Jamali. Jamali Kante, mfupi mfupi, tunamuita Kante. Yule bwana ni hatari. Yeye anapiga kiatu sana.
Nani sana mwanao sana ni nani?
Mwanangu sana anaitwa Musa. Yeah, Musa fullback. Mwanangu sana.
Unadhani ni tukio gani ambalo lilipelekea mpaka mkawa washikaji? Sababu kila kitu kinakuja na sababu.
Reason ya kwanza tulicheza tournament moja mimi na yeye kipindi tuko chuo, na then tukaja tukakutana tena katika NBC Premier League. Wote tumesajiliwa wakati mmoja. So hichi ni kitu ambacho kimekuwa surprise kwetu na kimetufanya sisi tu washikaji. Yeah.
Bwana ana swali la uzushi hapa. Dada mweupe na mweusi.
Ah, ndio.
Yupi unatoka naye?
Ah, kweli la uzushi. Kwa nini mweupe?
Ah, shukrani mzee.
Haya yote.
Bana, nifanye challenge ya mwisho hapa.
Sahihi.
Nakuuliza utabidi unijibu haraka haraka.
Sawa.
Dennis Nkane anavaa jezi namba ngapi?
40.
Karaboue anavaa jezi namba ngapi?
32.
Valentino anavaa jezi namba ngapi?
45.
Jean Noel Amonome anavaa jezi namba ngapi?
Namba 1.
Shukrani sana.